Jambo hapo ulipo na karibu kwenye habari zetu za dhuhuri. Mimi ni Paul Kagi, mtangazaji wetu wa ishara ni Gladys Oduor. Rais Uhuru Kenyatta aliwashangaza wengi katika hafla ya kuwatuza washindi wa golf katika klabu ya Muthaiga jijini Nairobi baada ya kusisitiza kwamba lazima gavana wa Nairobi Evans Kidero ahutubie mashabiki wa golf ili isionekane kwamba anawachukia magavana nchini. Matamshi yaliyoonekana kurejelea tofauti zake na gavana wa Mombasa Hassan Joho.
Kwenye hafla hiyo ya mchezo wa golf, rais akapata fursa ya kuonyesha ukarimu wake kwa magavana hasa wa upinzani kwa kusisitiza kwamba lazima gavana wa Nairobi Evans Kidero ahutubie wachezaji, labda kuonyesha kwamba kama golf, siasa haina uadui wa kudumu.
Governor Kidero, I had to let him speak because after Mombasa, people may think I don't allow governors to speak. I hope I'm working very hard to ensure I'll be the one to come and give the prize money. Just as I'm working very hard to ensure that Kidero comes as a spectator. As a tourist. Domestic tourist.
Miongoni mwa watu mashuhuri waliokuwa kwenye hafla hiyo na ambao hawakuzungumza ni Rais mstaafu Mwai Kibaki, Waziri wa Spoti Hassan Wario na Waziri wa Utalii Najib Balala. Onesmus T. Wajuguna, MBCI Taarifa.
Kwingineko ni kwamba gavana wa Narok Samuel Tunai amesema atashinikiza walimu kupewa marupurupu ya ugumu wa utendakazi katika eneo lake. Hii ni kutokana na hali ngumu ya maisha inayowakumba walimu wanaofanya kazi katika maeneo ya ugumu kama vile Narok. Tunai alisema hayo alipoongoza mkutano wa wadau wa elimu pamoja na wanafunzi katika kaunti ya Narok.
Kusema kweli ni hali ngumu. That's why I can't agree more mkiongea maneno ya hardship. Hawa wabunge ingekuwa kazi yao kwenda kupitisha legislation katika bunge yetu kusema hardship allowance kwa Narok iwe double, sio kupatiwa, iwe double, pengine darasa moja ama mbili, na watoto wanasoma in turns, na mwalimu anaishi kwa kijiji, hana mahali, shule haijajenga chochote na atoki huko, anaishi maisha ngumu. Lazima waende kupitisha hiyo kitu. Ama namna gani? Na ula hajaunga, si mnajua vile mtafanya? Mimi nitapigania hapo kuhakikisha executive part, president na nini kusign na kuongea na Duale na Jubilee hiyo amobilize numbers. Tyranny of numbers.
Naye gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amewataka walimu wakuu kutilia maanani agizo la Rais Uhuru Kenyatta kwamba wasiwafukuze wanafunzi wanaodaiwa karo ya shule haswa katika maeneo yanayoshuhudia ukame, akisema watachukuliwa hatua za kisheria.
Kutokana na agizo la Rais Uhuru kuhusiana na kutofukuzwa kwa wanafunzi wa shule za upili katika kaunti ya Lamu kwa kukosa karo, sasa gavana wa Lamu anadai chuma cha walimu hao kimotoni kwa kupuuza agizo hilo.
Please, this issue of children being chased away from school, they should desist. Practically most of these schools, the county government has been paying a lot of fees for children. You'll find a school perhaps getting, I know, like Mokowe Secondary, we paid to them perhaps over 1.5 million shillings. And that should be adequate for them to run the schools. And this is replicated in all the schools. So there is really no justification, especially at this time when parents are facing crisis, because this is a crisis. And I personally, I don't see, when you chase them and you want the parents to pay, at this stage, it is like squeezing water out of a stone. Watu hawana pesa.
Rais alitoa agizo hilo wakati wa ziara ya Lamu kufungua mradi wa kujenga barabara ya kutoka Lamu, Witu na Garsen mapema mwezi huu. Nikiripotia MBCI Taarifa, langu jina ni Frank Macharia.
Kwingineko ni kwamba katibu mkuu wa chama cha Ford Kenya Eseli Simiyu pamoja na mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi wamesema muungano wa NASA uko imara. Aidha, wamehakikishia kwamba wafuasi wao muungano huo utamtaja atakayepeperusha bendera ya muungano huo katika uchaguzi mkuu wa tarehe 8 mwezi Agosti hivi karibuni.
That when I take over the leadership of this county, one asset that we will try very much to return to the people of Bungoma County is one called Pan Paper. You cannot sell an asset that is worth 20 billion uuze milioni 800. We must renegotiate with the private investors that have taken over Pan Paper irudi kwa watu wa Bungoma.
Hata akiwa mwingine awe Raila ama Kalonzo ama Mudavadi, na wabaki pamoja kama timu, itatuwezesha kuondoa Jubilee. Hata hivi karibuni, pengine wiki hii kabla ikwishe, tutakuwa tumepata kiongozi wa NASA ni nani, ule mdogo wake ni nani, na members wa timu wale wengine ni kina wale wanafuata nyuma, na pia Wamunyinyi iko hapo hapo pembeni hapo hapo.
Huu wakati tunaenda kwa nomination ya chama cha Ford Kenya, tutafanya nomination ya haki na ukweli. Katika NASA mahali mlango uko wazi, tuko na viongozi wetu wawili kutoka Western wako katika NASA, tuko na Musalia Mudavadi, tuko na wetu mwenyewe Moses Masika Wetangula.
Na ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia kwenye habari zetu za dhuhuri. Mengi zaidi basi saa 2 usiku wa leo ni katika jamvi la MBCI na Ann Ngugi na Wilson Kamiti. Kwa niaba ya mtangazaji mwenza wa ishara Gladys Oduor, mie ni Paul Kagi. Kwa heri kwa sasa.